Breez Online TV, the world comes to you.
Kwanza kuna mambo nitapenda kuyasema, haizuru nishasema sana na nitarudia kuyasema kama chama chetu cha Chadema, na kwa sababu narudia hayo kwayo kila mara, kwa sababu malengo yake hatujafikiwa bado, hatuyafikia. Mpaka tukofikia tu tutasita kuyasema. Ni kwamba msimamo wa Chadema, baraza la wazee Chadema, tuna mpango wa kuishawishi kamati kuu ya Chadema ingize katika ilani ya Chadema kwamba Chadema itakuchukua serikali ya nchi hii, basi jambo la kwanza ile kuangaliwa kwa wazee. Na kwa sababu wazee wametupwa nchi hii tangu nchi ipate uhuru, wazee wamedharauliwa, hawakuthaminiwa. Sisi tumeona athari yake. Kwa hivyo tukaamua kwamba Chadema itakushika madaraka, tukasema lazima tutakuwa na wizara ya wazee peke yake. Sasa hivi ipo wizara lakini imechanganywa na watoto na wanawake na walemavu kama hivi. Hiyo itakuwa ni wizara ya wazee peke yake, kuhakikisha ili wazee wa nchi wanapata huduma zote zinazotakiwa. Lakini tukaona bado haitoshi, tutapendekeza vile vile lazima tuwe na viti maalum kwa ajili ya wazee tu bungeni. Lakini bado tukaona haitoshi, tutakuwa na baraza la wazee ambalo kama hili, lakini litakuwa la kitaifa, ambalo litakuwa linajulikana katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tutakuwa na vyombo vitatu hivyo. Kwa imani yetu, kwa hakika lazima vitakuwa vitasaidia kumkomboa mzee na kuwakomboa wazee wa Tanzania ambao kwa sasa hivi tunajua wanaishi katika mazingira magumu na hali ngumu sana. Kwa hivyo hiyo nitaka kuanzia hivyo, nini malengo na madhumuni ya Baraza la Wazee Taifa Chadema huko mbele tutakuja kushika nchi. Sasa kwa nini tunasema? Kwa sababu tunaamini Chadema ndio chama chenye nguvu na chenye uwezo peke yake cha upinzani kilichobaki Tanzania. Sote mashahidi. Tanzania kulikuwa kuna vyama vingi sana vya upinzani hapa, lakini kwa namna moja au nyingine, sio siri, ukweli ni kwamba kwa makusudi kabisa chama tawala CCM, kwa sababu wanazojua wao wenyewe, wamefanya kila namna kuvisambaratisha vyama vyote vya upinzani karibu. Sina haja ya kueleza sana kwa undani, nyewe wenyewe ni mashahidi, waandishi habari, ndugu zetu, mnajua nikisema hivyo ni vyama gani vilikuwa na nguvu mwanzo hapa na sasa hivi vyote vimesambaratishwa kutokana na fitna za CCM. Lakini kwa bahati nzuri sana au kutokana na ukweli ni kwamba Chadema chama imara. Msione labda CCM hawajafanya kazi kuihujumu Chadema, wamejaribu sana lakini wameshindwa, kwa sababu Chadema mfumo wake na muundo wake ni chama kimoja kimetengenezwa kitaalamu sana na mfumo wake ni mzuri sana. Chadema kina ngazi 8 Tanzania nzima, kimejaa kila kona Chadema. Chini kabisa huko tumeanza na msingi. Ukitoka kwenye msingi unakuja kwenye kata, ukitoka kwenye kata unakuja kwenye tawi, ukitoka kwenye tawi unakuja kwenye jimbo, ukitoka jimbo unakuja kwenye wilaya, ukitoka wilaya unakuja mkoa, ukitoka mkoa unakuja kanda, ukitoka kanda unakuja taifa. Sasa ili kuweza kukihujumu Chadema ina maana uzihujumu ngazi zote hizo, ambazo sio kitu rahisi. Halafu ngazi zote zina uongozi, uongozi uliokamilika. Chadema imegawika katika mafungu matatu. Chadema nzima kuna baraza la vijana, kuna baraza la wanawake na kuna baraza la wazee. Na katika ngazi zote 8 nilizokuambia hizo, hayo mabaraza matatu yapo. Na sasa hivi kutokana na kuimarisha, kwa sababu kuna uchaguzi karibuni wa ndani ya chama, uongozi wa Chadema umefanya kazi kubwa sana. Takriban 95% ya nchi nzima tayari uongozi ushakamilika wa Chadema katika ngazi zote hizo. Kwa hivyo tukisema kwamba CCM hawajaifuatilia, no, wameifuatilia sana, lakini kutokana na mfumo wake imeanza na underground foundation. Wana underground, yani msingi wa chini, alafu ana ground foundation. Sio rahisi kabisa Chadema kuyumbishwa na CCM. Wamejaribu hila zote, wameshindwa na hawawezi. Kwa hivyo hiyo ndio siri kwamba kwa nini Chadema na CCM wameshindwa kuisambaratisha CCM kutokana na mfumo wake na muundo wake kilivyoundwa. Lakini sio hivyo tu, Chadema vile vile kina mwenyekiti mmoja jabari, shujaa sana kuliko wenyekiti wengi wa zamani. Ushahidi ni kwamba nyote mmeona mwenyekiti Mbowe ni mfanya biashara mkubwa na alikuwa na uwezo wake wa kuishi maisha yake bila kuingia kwenye siasa, lakini amejiingiza kwenye siasa.
Na mmeona namna gani CCM wanavyomwandama. Wamevunjia hoteli yake Billicanas pale, biashara yake, lakini jamaa hajayumba. Wamevunjia mashamba yake kule jimboni kwake, jamaa hajayumba. Wamemfunga jela miezi 4, jamaa hajayumba, bado ana msimamo pale pale. Kwa hivyo wanafanya kila hila CCM, wanafanya kila hila. Sasa hivi wanamwadhibu mwenyekiti wetu kila siku mahakamani, kila siku kesi, wakati kesi yenyewe wanajua wao na sisi wa Tanzania sote mashahidi. Hiyo kesi haina kichwa, haina miguu. Kifo cha Akwilina kimesababishwa na serikali ilikuwa madarakani. Akwilina akapigwa risasi na polisi, lakini Freeman Mbowe na wenzake ndio wanaokuwa na mahakamani mpaka leo. Kwa hivyo hiyo wote ni uoga wa CCM wanavyoogopa Chadema, na wana haki ya kuogopa. Kwa sababu Chadema sio chama chenye nguvu, chama chenye wafuasi wengi, chama chenye sifa zote. Lakini sifa hiyo sio tu Chadema, kwamba sio Freeman Mbowe ana sifa hizo tu. Freeman Mbowe ni kiongozi peke yake katika bara zima la Afrika ambaye hachukui hata posho hata shilingi moja kutoka ndani ya chama chake. Katika Afrika nzima hakuna hata chama kimoja cha upinzani ambao kina kiongozi asiyepokea posho isipokuwa Freeman Mbowe peke yake. Ni dhahiri kwamba huyu jamaa amejitolea maisha yake, amejitolea nguvu zake kwa ajili ya kuja kuikomboa Tanzania na kuwakomboa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo kama Baraza la Wazee Taifa Chadema, kwa siku hii ya leo tunampongeza sana mwenyekiti Mbowe na tunamwambia asante sana, tunamwombea dua, tunamwambia endelea, asivunjike moyo, wazee tuko naye bega kwa bega 100%. Sasa nizungumze vile vile masuala ya, hatusemi kwamba vyama vya upinzani vimesambaratishwa kwa vilikuwa dhaifu. Hapana, hapana, hapana. Vyama vya upinzani vyote vilivyokuwepo vilikuwa imara, vilikuwa na nguvu na vimefanya kazi, vimetimiza wajibu wao, vimetekeleza wajibu wao kikamilifu. Kwa hivyo tunavipongeza sana. Hii leo Chadema kilipofika, basi ni nguvu vile vile na misaada ya hivyo vyama vya upinzani. Kwa hivyo vyama vya upinzani vyote vimefanya kazi kubwa sana, tunavipongeza na tunawapongeza viongozi wao. Lakini kutokana wamesambaratishwa na CCM, bado tunawaambia Chadema kwamba viongozi wote na wanachama wote waliokuwa vyama vya upinzani zamani wasikate tamaa, wasivunjike moyo. Mapambano bado yanaendelea, Chadema ipo, waje tuungane pamoja, tuongeze nguvu ili iwe rahisi kuja kuondoa CCM. Sisi Chadema peke yetu tunajiamini 100% tunaondoa CCM safari hii. Lakini kama tutapata nguvu za ziada za wenzetu wengine watakuja kutuunga mkono, basi kazi yetu itazidi kuwa nyepesi zaidi. Kwa hivyo hayo ndio ilikuwa utangulizi wa speech yangu ya leo. Nini Chadema na nguvu zake ziko vipi? Sasa bila kupoteza muda tuzungumze vile vile hali ya maisha au hali ya nchi yetu inavyoendeshwa. Hasa hasa kufupisha, tuchukulie hii awamu yetu ya tano ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Sote ni mashahidi. Mheshimiwa Magufuli wakati anafanya kampeni aliwahi kusema, akamwambia Mzee Kikwete kwamba anampongeza Rais Kikwete kwa kazi kubwa aliyofanya ya kutaka kuleta katiba mpya ya Watanzania ambayo yalitumika mabilioni kwa mabilioni kodi ya Tanzania. Na yeye akaahidi, akamwahidi Kikwete kwamba umefikia pazuri na palipobaki yeye akiingia madarakani atakuja kumalizia. Sisi kama Baraza la Wazee Taifa Chadema tulifarijika sana na kauli ile. Tukaona kama Mheshimiwa Magufuli atachaguliwa rais na atatekeleza ahadi yake na kuleta katiba mpya, basi sawa, sio tatizo, mambo sisi mradi mambo yaende tu, hata ikiwa CCM ikiwa Chadema, kimradi mambo yaende. Lakini kwa mshangao mkubwa sana na mshtuko mkubwa sana, baada ya kuchaguliwa Rais Magufuli, alikuja akaruka kabisa. Alipoulizwa na waandishi wa habari, vipi kuhusu mchakato wa katiba mpya, akasema hapana, mimi sio ajenda yangu kabisa hiyo. Wazee tulipata mshtuko mkubwa sana. Tukaondosha, hatufichi, tunaeleza ukweli wetu, sisi ni wazee wa nchi, ushafahamu. Tumeondosha imani kabisa kwa Mheshimiwa Magufuli kwa alivyosema, kwa sababu swala la katiba ni swala mama la uhai wa nchi yoyote duniani. Katiba ni kitu muhimu sana. Labda nitatoa mfano tu.
Duniani kuna kitabu kinaitwa Biblia. Wakristo wote duniani hicho ndio kitabu wanakiamini na sababu zao za msingi wanazo, na hicho ndio wanachokifuata. Na ukitaka matatizo na Wakristo ukakikosoa hicho kitabu utajua mwenyewe. Na Waislamu vile vile wana kitabu chao kinaitwa Qur'an. Wao sababu zao wanazijua wenyewe, wanakiamini hicho na wanakifuata. Ukitaka matatizo na Waislamu ukikosoa hicho. Sasa hivi ni vitabu vitakatifu. Kwa hivyo mataifa yote duniani yakaona yaige mfumo huu. Kwa hivyo kila taifa duniani kutokana na mazingira yake yakatengeneza katiba. Sasa katiba, nimetoa mifano hii ili kuanza kukumbusha na hasa hasa kumjulisha Mheshimiwa Magufuli umuhimu wa katiba, ubora wa katiba, na katiba ni ina hadhi na heshima kiasi gani. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, kwa masikitiko makubwa kabisa, baraza la wazee tunasikitika sana kuona mvunjifu wa katiba. Anayevunja katiba katika Tanzania ni kiongozi mkuu wa nchi yetu, rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli ndo amekuwa mstari wa mbele kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nyote mashahidi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.